Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti ameshaomba. Wahubiri vijana anaomba kwanza na yeye. Mwenyekiti akishaomba amemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme mambo mawili. La kwanza, mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana kwa nafasi. Thank you very much. Kwa kweli nashukuru sana. Asanteni sana. Lakini jambo la pili, hongera kwa kufika, na kwa sababu hiyo twende moja kwa moja kwenye ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushambulie, nikusaidie? Nikusaidie. Oh, kumbe sauti iko vizuri. Hiyo ndo naitaka. Sawa. Nataka nikusaidie. Ehe, na kuna mtu haelewi kabisa Kiingereza. Yaani Kiingereza nikiongea kinakuchanganya kabisa. Unaelewa, ila kumweleza mtu mwingine ndiyo changamoto. Haleluya. Mwenyekiti amenipa ujumbe wa Kiingereza. Sasa mwenyekiti, na mimi nimeandaa ujumbe kwa Kiingereza. Kwa hiyo possibly asilimia kubwa nitazungumza kwa Kiingereza. Lakini Kiingereza changu ni cha shule za kata, kwa hiyo kinaeleweka kabisa. Sio cha shule za international ambacho najiza tamka nini pale na kwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Project mnayokwenda nayo inaitwa Beyond Campus. Na kwenye Beyond Campus nilikuwa naongea na mwenyekiti akaniambia we have two groups. The first group, finalists who are going to face the reality after having the professionalism that you were doing. Some 3 years, some 4 years. Is it? Yes. But we have the other group, those people who are going for holiday and they will be back again. Maybe you'll be holiday, having field projects or research or whatever, but you will be back. But the theme is basing on financial building after campus life. Financial building after campus life. That is a theme which we are going through. Financial building after campus life. And now, my focus as a presenter is on taking initiatives, a crucial step towards financial prosperity. That is my focus, which I want to deal with. Mr. Chairperson said to me that I will present today and on Friday. So for today, I will speak some issues, and on Friday, I will wind up the discussion. Praise God. So our focus is on taking initiatives, a crucial steps towards financial prosperity. Kuchukua hatua, si ndio? Au mnaita kuthubutu, hatua muhimu katika kuyafikia mafanikio ya nini? Ya kifedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunatumia andiko la Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19, Ecclesiastes 10 verse 19b. Kile kipande cha mwisho kabisa kinasema, but money answereth all things. But money answereth all things. Pesa hujibu mambo yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Pesa hujibu mambo yote. Pesa ni jawabu la mambo yote. Nenda kushoto, nenda kulia, nenda magharibi, nenda mashariki, funga 7 kavu, funga 10 kavu, funga 40 kavu. Ukishatoka huko kwenye maombi, pesa ni jawabu la mambo yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. So I have three key concepts when I start my introduction. First, finance refers to the issues related to money. When we are talking about finance, we are talking issues relating to money. Anything relating to money is finance. Kwa sababu sometimes finance sio pesa kwa maana ya coin au nini au note.
But anything related to money, that is finance. Bwana Yesu atusaidie sana. Na issue number 2 is financial building. The theme that you are going through, we say, refers to capacity to create finance to your life system. When I talk about financial building, we are discussing the capacity. You as a youth, you have to build the capacity to do what? To do what? To create finance to your life system. Lazima utengeneze uwezo binafsi wa kutengeneza fedha katika mfumo wa maisha yako. Wewe kama kijana, lazima uwe na uwezo wa kutengeneza nini? Fedha katika mfumo wa nini? Wa maisha yako. Mimi ni miongoni mwa watumishi vijana ambao wanachukia sana umaskini kuliko naweza kukueleza. And I always declare that mimi ni Mgogo kabisa, typical. Kama ulikuwa ujui, ujue kuanzia leo. Hakuna miongoni mwa makabila maskini kwenye hii nchi ni pamoja na hilo kabila. Mimi nimetembea hii nchi. Makabila mengine kama vile Wayao, maskini kweli kweli. Wamakua, Wamakonde. Bwana Yesu awasaidie sana. Kwa hiyo lazima utengeneze mfumo wa kutengeneza fedha kwenye maisha yako. Acha kujifariji na wokovu eti unashinda kanisani halafu hauna hela. Hii, what kind of life is that one? Halafu tukiongea tunasema unajua mbinguni ndio kila kitu. Shauri yako. Number 3, key concept inasema financial prosperity, mafanikio ya kifedha, refers to achievements in issues related to monetary or to money. Refers to achievements. Umeachieve nini kwenye mambo yanayohusu nini? Fedha. Umeachieve kitu gani? Tunasema una financial prosperity, una mafanikio ya kifedha, maanake tunaangalia how far have you achieved. Bwana Yesu atusaidie sana. When it comes to issues related to finance, uwekezaji, biashara, ujasiriamali, akiba, umeachieve kiasi gani? Unanielewa ninachosema? Mwaka jana kuna kitu kilitokea kwenye siasa za Tanzania. Nchi ikaingia lockdown 5 days, watu wako ndani. Kilikuwa kimbembe. Yaani kuna mtu leo na kesho asipotoka nje anakufa. Ndani hana hata chakula cha siku mbili. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huyo mtu anasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ama umeokoka lakini hujakombolewa bado. Kwa sababu salvation and redemption and restoration, hivi ni vitu vitatu tofauti ndani ya mwili wa Kristo. So many people have been saved but not redeemed. And some of which have been redeemed have not been restored. Kwa sababu kuokoka ni kitu kingine, lakini kukombolewa kutoka kwenye mifumo ya yule adui ya kukurudisha nyuma ni kitu kingine, na kurudishiwa vile vitu ambavyo ilikuwa ni stahiki yako na adui alikuwa amevinyang'anya katika mfumo wa maisha ulioishi kabla ya kuokoka ni kitu kingine. Shetani anaweza akakuruhusu uokoke, lakini asikuruhusu ukombolewe. Kwa hiyo utang'ang'ana hapo hapo, unahangaika na umaskini miaka nenda rudi, na umeokoka. Na unaweza ukakombolewa halafu usirudishiwe. Yaani unafika Kanaani lakini uko maskini, huna kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. So, let me give you 5 key facts when it comes to finance or financial building. 5 key facts. Nikisema key facts mnasemaje? Mnasema nini? Key fact. Key fact, eh? Eh? Kweli kuu tano hivi za kuzingatia kwenye hii message ambayo tunayo. Kweli ya kwanza, financial building after college is one of the crucial skills that you need to have. Kutengeneza fedha baada ya chuo ni miongoni mwa stadi muhimu unahitaji kuwa nazo. Usifurahie kuishi kijana huna hela mfukoni. This week which ended last week, kijana mmoja alinipigia simu. Baba, unajua nataka nioe sasa yule binti, unajua yule binti sasa kuna vitu bado hatuelewani. Nikamuuliza swali, wewe una kitanda? Hapana.
Una godoro? Hapana. Binti anawezaje kukuelewa huna hata kitanda? Yaani wewe bado maskini. Halafu unachukua, unajua mwanamke ni very expensive. So this is basic. Unanielewa? This is basic. Kwamba financial building after college, uwe umeenda likizo, uwe umemaliza chuo, is one of the crucial skills that you need to have. Kuna mwingine anasema mimi na telecommunication engineering, watu wa mkongo wa taifa wa mawasiliano wananisubiri, na anakuja hapa, ai, natoa, namtoa huyo, namtoa, namtoa kwa jina la Yesu, naachia kiti wazi, kiti wazi. You are too theoretical. God is not theoretical. God is a practitioner. Mungu ni mtendaji, Mungu sio mtu wa theory. Key fact number 2, financial building is a principle based on knowledge, wisdom and skills. Principally, yani kwenye kanuni, mafanikio ya kifedha au kutengeneza fedha is principle based, yani inaelemea katika nini? Knowledge, wisdom and skills plus understanding. Tafsiri yake ni nini? Anyone who access finance knows something that you don't know. You find someone has money, he knows something that you don't know. Umenielewa eh? Ukikuta mtu ana pesa, ana kitu anachokijua ambacho wewe hukijui. Siku ukikijua na wewe unakuwa na pesa. Sawa eh? Sawa eh? Unapokuja kuomba Mungu kwa ajili ya pesa, usiombe Mungu akupe pesa kwa maana hiyo ya material things. Omba Mungu akupe maarifa, hekima na ufahamu. Kwa sababu fedha ni value of exchange. Pesa inazunguka, sawa eh? Pesa inafanyaje? Inazunguka. Kwa hiyo kama una maarifa, hata kama haiko mfukoni mwako hapa, yani una uwezo wa kuifanya ije mfukoni mwako. Tunaelewana? How do you know? Read Proverbs 24 verse 3 up to 5. The Bible says, through wisdom is an house builded, and by understanding it is established. And by knowledge shall the chambers be filled with all the precious and pleasant riches. A wise man is strong, yea, a man of knowledge increases strength. Nyumba hujengwa kwa nini? Kwa maarifa, na kwa ufahamu huthibitika, si ndio eh? Alafu kwa hekima vitu vyake vyumba vinajazwa vitu vya thamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa maarifa huongeza nini? Uwezo. In fact, kinachonitofautisha mimi na wewe, nasimama kila mara na kuhubiria, ni kwamba ninajua kitu ambacho wewe hukijui. So kila mara mkifikiria unaniita. Simple like that one. Sio kwa sababu eti nimeitwa na Mungu. Umenisikia nilichosema? Ndio kweli. Key fact number what? Number 3, si ndio eh? Being a born again itself alone doesn't guarantee you to have financial prosperity. Yaani kuokoka peke yake, hiyo sio garantia kwamba utakuwa na mafanikio ya kifedha. Mtu asikudanganye. Yaani mtu asikudanganye. Tena kwa Wakristo wanaoitwa walokole, mama yangu we. Mimi na uhakika, ingawa sina takwimu za utafiti wowote, lakini na uhakika tukichukua watu wa TEC, tukachukua CCT, tukachukua na CPCT, maskini wengi wanatoka CPCT. Mimi nakwambia, kwa sababu at the first when gospel entered, yani hii injili ya Upentekoste ilipoingia, people preached about the coming of Jesus. Yani ndio ilikuwa injili. Jesus is coming. Elimu yako itakusaidia nini?
Mke wako atakupeleka wapi? Nyumba zitakupeleka wapi? Magari yatakusaidia nini? Maana siku ile inaonekana kama ya moto. Kwa watu wakawa wanahubiri hivyo, people are praying, people are praying, people are praying, while others are investing, they are going to school, they are doing business, they are doing politics. Watu wameingia kote huko. Na ndio maana leo Mkristo, wa Kipentekoste akiingia hata kwenye serikali anakuwa dissolved completely kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hawana financial capacity. Kitu kidogo tu wanapoteana. Angalia Wakristo walivyojichanganya kwenye uchaguzi uliopita wa Pentekoste, huu ulioisha 2025. Yaani walijichanganya mpaka unasema huyu ni askofu, huyu ni mchungaji, huyu ni nani? Yaani wamechanganyikiwa. Wasijue kwamba politics ni game. Ni kuchanga tu karata. Watu wakachanga karata, mambo yakaenda kama yalivyoenda. Kwa hiyo being a born again doesn't guarantee you to have financial what? Prosperity. Because we have a large number of Christians who suffers in poverty, including Lazarus. Lazarus alienda kule peponi, amekaa kwenye kifua cha tajiri mkubwa sana anaitwa Ibrahim. He was a billionaire by then. Yuko hapa lakini was a very poor person. Anakula makombo tu. Na mimi nakuhakikishia tukizungumza kwenye scriptural basis, inawezekana yule tajiri hata hakuokoka kwa sababu ya yale maisha ya nani? Ya Lazaro. Kwa sababu kama wewe ni tajiri unamuona kwamba mtu anakuhubiria wokovu, halafu ana maisha hayo, anakusaidia nini? Hujanielewa nilichosema? Bosi wangu mimi hajaokoka. Hivi naenda kumhubiria nini ameniajiri? Sasa atanifukuza kazi. Sasa una akili umechanganyikiwa. Sasa bosi, nimekuja nikuletee neno la Bwana. Huwezi kujaribu kitu cha namna hiyo. Shauri yako. Number 4, knowing what to do in order to access financial prosperity must be accompanied with the know-how. Knowing what to do in order to access financial prosperity, kujua cha kufanya ili uwe na mafanikio ya kifedha, lazima iambatane na nini? Knowing how. With the know-how. You should have the know-how. If you learn from someone and tells you what to do, he must tell you how to do. So many of us, we know what, but how we don't know. Mtu anakuambia fungua duka, unafunguaje? Au ukirudi nyumbani unataka kuwa na pesa, nenda kaanzishe kibanda cha chips. Unaenda kuanzishaje kibanda cha chips? Sijui unanielewa eh? Sijui unanielewa. Si ndio stori zenu hizi? Unajua nikiagiza vifaranga 500 mpaka vifike vitakuwa vimekufa 20. Vitabaki 400 na ngapi? Na 80. Ile wiki ya kwanza vitakufa labda 20. Vitabaki tena 460. Ndani ya zile wiki 4 ambazo nitakuwa nina viraise labda vitakufa 100. Jumlisha vile vilivyokufa 40, 140. Kwenye 500 ukitoa 140 inabaki 300 na ngapi? Na 60. Tufanye nimevinunua labda 200 200 au sijui 1000 moja, si 2000 2000. Halafu baada ya hizo wiki kadhaa nimeraise, nimetumia si kiasi fulani. Halafu nitaenda kuviuza 5000 5. Zidisha mara ile shilingi ngapi? Mara 360. Napata shilingi milioni kadhaa. It's a good mathematical operation. Lakini you must know how. Because if you know what, that will not guarantee you in the game. Utapotea. Bwana Yesu tusaidie sana. Hili swali aliuliza Maria mama wa Yesu. Then said Mary unto the angel, how shall this be? Luke 1:34. How shall this be? Jifunze kuuliza how. Na mwisho, financial prosperity is a spiritual issue at first before it manifests in the physical realm. When you read Ephesians 1 verse 3, the Bible says, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. So, we have the blessings in heavenly places.
Yaani katika ulimwengu wa roho tuna baraka tayari. Kimbembe ni kuzileta kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Yale unayoyasemaga hamna la uongo hata hili. Yote ni ya kweli. Mimi ni mzima, mimi nina afya, mimi nina mali, mimi ni mtu mkuu, mimi ni mkubwa, ni ya kweli kabisa. Mimi ni kichwa wala sio mkia, ni ya kweli kabisa. But you are speaking in the spiritual realm. Are you able to manifest them in the physical realm? That's a big deal. Na hapo ndo tunapoteana wengi. Mimi ni kichwa, ila una supplementary mbili. Umefunga hapa na unaenda likizo unazo. Ndiyo, na kwenye maombi tunayofunga tunaomba, yani unamtafuta Bwana kweli kwenye hizo supplementary. Umeshaweka na vow, nadhiri, ushatoa na sadaka ya kujimaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mafanikio ya kifedha ni jambo la kiroho kwanza kabla halijawa la nini? La kimwili. Tafsiri yake ni nini? Nikitaka kuwind up ili niende kwenye hoja za msingi, lazima tukubaliane na mambo mawili. La kwanza, ukiona mtu ana pesa, unajua maana ya pesa. Acha hizi pesa za kununulia ugali ujasi kule, achana na hizo. Unajua unaelewa eh? Achana na hizi pesa za kwenda kununulia nguo kule machinga, achana na hizo pesa. Hakuna nguo nzuri inanunuliwa umeinama, usijidanganye. Hakuna, haipo. Huo ni umaskini. Eti kuna mitumba roba limefunguliwa iko mizuri kabisa, mizuri, yani original. Tumba unakuwa original. Haupo mtumba original. Unajua umaskini una kitu kibaya sana. Umaskini unakutengenezea civilization. Mimi ni mwalimu wa historia. Civilization ni ustaarabu. Yaani umaskini unakutengenezea ustaarabu fulani hivi. Umeelewa eh? Ustaarabu fulani hivi. Sijui unanielewa eh? Yaani unakuwa na fikra fulani hivi, unakuwa na fikra za kistaarabu. Unasema nikienda Ujasi kule 1000 nakula ugali, mboga za majani, dagaa kidogo, samaki mdogo, nawekewa na kachumbari. Wakati nikiwa na 2000 nikienda pale cafeteria eti napata tu wali na finyango mbili. Yaani umaskini unakuonyesha kwamba kushiba ndio maisha. Usiwe kama ng'ombe. Ng'ombe anakula anaweka tu anaweka, baadaye anaanza kucheua. We sio ng'ombe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama mtu ana pesa ama hatumii nguvu za giza, anatumia nguvu za Mungu. Full stop. Yaani hiyo iko hivyo. Yaani ukimkuta mtu ana pesa, unajua pesa eh? Ana gari labda ya milioni 80, ana nyumba labda ya milioni 250, benki ana labda hela kidogo sana milioni 200, ana projects, ana viwanja na nini. Yaani ukikuta mtu ana namna hiyo ameshakata ule utepe wa mafanikio ya kifedha. Amesogea, ameenda. Unaelewa eh? Ana gari ambayo inakula mafuta labda tuseme kilomita 4 kwa lita moja au kilomita 5 kwa lita moja. Huyo mtu wa, magari yale si mnayajua hayo ma VX, nini hayo mapajero, ma Nissan. Ukiona mtu wa namna hiyo unajua kabisa huyu kama Mungu hajamsaidia, shetani amemsaidia. Full stop. Wewe useme ni mchawi, unaenda mbali. Yaani kama Mungu hajamsaidia, shetani amemsaidia. Full stop. Sasa shetani ndo alichosema, alisema akamuonyesha fahari na anasa zote za dunia, akamuonyesha minerals, resources, nini, kila kitu. Halafu akamwambia hivi vyote mimi viko chini yangu. Yesu hakupinga hiyo kauli. And I give anyone who bow down before me. Na mtu ana mali ametoa mtoto. Wewe kwanza ibadani umechelewa. Unasema Bwana ni mwingi wa rehema. Now, let us wind up by talking about this 10 minutes, 20 minutes that we have. When we are winding up, let us winding up by talking about how to build finance after campus life. After having that glimpse, now how to build finance after campus life. Yaani ukiwa huko kule nje na chuo unatengenezaje pesa? Cha kwanza, take initiatives.
Where you will be available. Take initiatives. Dare to act for something. Dare to do something. Take initiatives. Ukifika kule, thubutu kufanya kitu. Unanielewa eh? In Job 22 verse 28, the Bible says, "Thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways." Kwa hiyo opportunities kwenye uchumi na fedha are locally based. Unasema kwetu kule Lindi hamna fursa za biashara. Kuna watu wako Lindi wana pesa kuliko unavyofikiria. Unasema kwetu kule Kigoma bwana Ujiji hamna fursa za biashara. Yaani kuna mtu yuko Kigoma Ujiji ana pesa kuliko mtu aliyeko Dar es Salaam. Mimi nakwambia. Kwa hiyo opportunities kwenye uchumi are locally based. Kila locality ina opportunities zake za kutengeneza nini? Fedha. Ndio maana kila kijiji, kila mtaa una duka. Bwana Yesu atusaidie sana. So each area has its own opportunities that can be turned into finance. Mwanachuo, unapoenda kijijini, unapoenda nyumbani kwenu kwa ajili ya likizo, kwa ajili ya kumaliza shule, umeshaenda mtaani, nenda dare to do something. Tafuta kitu cha kufanyaje? Cha kufanya. Mimi nilimaliza chuo na urais wa CASFETA Tayomi, beji. Unajua beji ya urais wa CASFETA? Unapomaliza watu wengi mnatapakaa hapa Dodoma kwanza. Sasa ukitembea umepishana na mwenzako. Kwa hiyo unaanza kuogopa, nisije nikafanya kazi hapa nitaonekana hivi na hivi. Nilikuwa namwambia mwenyekiti, nimetoka tu Enrich nikapata kazi. Nikafundisha sekondari fulani hapa mjini. Baadaye tukakorofishana na mwajiri, akanifukuza kazi. Alivyonifukuza kazi, mimi katika vitu siwezi ni hii hivi mikono nyuma hivi. Ah, we utaninyonga mimi nakwambia. Mimi yani nianze kukupigia magoti? We acha kabisa hiyo kitu. Kwa hiyo tulishindwana tu, na nilikuwa kijana kabisa, saa hiyo na miaka 25. Nikafukuzwa kazi 2018. Sasa nikaingia mtaani. Unajua mtaani unavyoingia unaingia na imani. Bwana atafanya. Bwana atanitokea. Mwezi wa kwanza ulikuwa na 50,000 kanaendelea kuyoyoma, kanaisha. Siku moja natoka mjini, nimepanda bajaji, nimekaa hivi, suruali hizi za kitambaa hizi, simu iko hapa, imeenda. Ndo nikajua kumbe simu ndogo ina redio. Unasikiliza redio. Sasa simu ndogo unafanya nayo nini? Kwa hiyo unalala tu, unaiweka hapo, unalala tu. Simu ndogo haina kitu kingine. Kwa sababu kuchati tu kwenye messages zinakutesa. Baada ya muda maisha yakaanza kuwa magumu. Nilisali ibada karibu 4 sijatoa sadaka. Siku moja mama mchungaji akanifuata, tunaendelea na ibada, akanikabidhi sadaka mkononi. I say kile kitu hapana, siwezi kusahau. Hapana. Hapana. Yaani nilipotoka siku ile, kesho yake nikaingia mtaani pale mjini. Nikatafuta tuition center yoyote, mimi ni mwalimu by profession. Nikaenda nikatafuta tuition center nikaanza kufanya kazi. Jamaa akamwambia mimi sina mshahara, lakini nafasi ipo, kama uko tayari anza kufundisha. Tukaenda darasani, mimi ni prophet, yani mimi kwenye ualimu kwa kweli sina kitu cha kujinani, cha kujivunia, lakini najua. Yani geography na history najua, wala sidanganyi. Nimeenda pale nikafundisha, nilivyomaliza akanipa kazi, akasema utakuwa unafundisha na kulipa 8,000 kwa kipindi. Kanipa vipindi hivyo vitatu. Maana geography inaga vipindi vitano kama hesabu, ni vitatu kwa wiki. Na historia vipindi viwili. Kwa naenda Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na nilipa 8,000 8, 24,000. Zidisha kwa mwezi. Si mara 4 inakuwa shilingi ngapi hiyo? 24 mara 4 nayo imeshindikana. 90 na ngapi? 96, hata laki haifiki mwezi. Lakini sasa ukipata hiyo elfu ngapi? 96,000, at least sasa kidogo makali ya maisha yameanza kufanyaje? Kupungua. Unanielewa eh? Nikafanya kazi, baadaye nikanunua madude fulani yale wanaita mabanzi. Nikaenda pale kwa mchungaji nikamwambia, pastor, hapa siwezi nikapiga manani hapa. Akasema hamna shida. Nikapiga mabanda, nikaenda Mpunguzi huku, nikaenda kununua nguruwe, nikaja kufuga pale. Unaelewa eh? Sasa saa hiyo ukipigiwa simu na mtu wa CASFETA, sasa naweza nikakuona uko busy. Ah bwana, niko busy kidogo, tutaonana wiki ijayo. Unawakwepa. At least maisha yakae vizuri, kwa sababu mkikutana na mtu, unajua hizi ngozi huwa zinaongea. Yaani ukikutana na mtu inakwambia huyu bwana kweli, yani ndio wale watu wanasema Hapo akasimamisha jiwe akasema Bwana ni Ebeneza. Yaani ngozi huwa zinaongea. Huhitaji kusema una hela au huna hela. Yaani ngozi inaongea hata kama umevaa casual, ngozi inaongea huyu mtu ana hela au hana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo ukitoka hapa sasa una telecommunication engineering degree, utaenda kudemadema nyumbani. Ngoja hizo hela unazoenda nazo, hizo kibumu ulicho banabana na kihela cha field kitakapoisha, ndio utajua kwamba bodaboda ni biashara nzuri kuliko unavyofikiria kabisa. Kwa hiyo ukienda kijijini usibweteke wala usikae, take initiatives, fanya kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo, kwenu kuna bwawa, kama huwezi kuvua kwa sababu wewe una uzoefu na ngarawa, usipate shida. Una kalakimbili kako, nenda nunua wale samaki, kaanga, peleka pale mtaani. Wewe si unaona aibu kutembea na samaki? Unaenda tu mtu mwenye duka unaongea naye, ase, hivi unaonaje niwe na kukaangia samaki naleta deli langu hapa. Ukishauza kama ni shilingi 50,000, ukishauza 50,000 mimi nitakuwa nakuachia shilingi 10,000 au 5,000. Kila siku 5,000 nakuachia. Kila siku nakuletea samaki. Huyo mtu kama wewe hiyo samaki labda wanagharimu shilingi tuseme 20,000 au 25, maana unatengeneza faida 100%. Kwenye hiyo 100% 20,000 25 unayotengeneza unamwachia 5,000, wewe unabaki na 20,000. Kila baada ya siku 10 kama Mungu amekutokea na kutokea katika jina la Yesu, una 200,000 yako. Hamna una 150,000. Kwa mwezi mzima hukosi 600,000. Take initiatives. Vijana mnaenda mnabweteka. Mimi na kuna mwanakasifeta mmoja alinipiga hela mwaka jana, muhitimu. Nikifika nyumbani tu namuonaga status, namwangalia. Number two. We are discussing on how to build finance. Number two, bring solution to the community problems. Unataka kupata hela? Tafuta suluhu ya matatizo. What are you solving? Wakati mwingine mpaka nataka kusema maandiko yanasema hizi pesa hizi, kwa mfano hizi pesa hizi. Unaona hii pesa imeandikwa fedha halali kwa malipo ya nini? Ya shilingi 10,000. Fedha halali kwa malipo ya shilingi ngapi? 10,000. Maanake ili upate hii pesa kwenye biashara na ujasiriamali, you should solve a problem of this money so that we give you. Sasa hatuwezi kukupa kwa sababu hakuna solution. Na hasa wavulana hawa, eti sorry, nyie wanaume sasa, tusiseme wavulana. Nyie wanaume mnaungaunga mwana sana zile, mwanangu nifanyie mwanangu hapo kabuku mbili hapo. We unayo? Solve problems. Problems are opportunities to create finance. Use your professional skills and talent to fix the problems found in the society. Then get paid and charge fairly. Unanielewa eh? Wewe si umesoma? Mimi na kompyuta imeharibika nimekuja. Achana na hizi biashara. Baba nimefanya kama utumishi. Utumishi? Babako amelipa ada unasema unafanya kama utumishi? Hakunaga hiyo biashara hiyo. Kompyuta ni ya kwangu. Kwani ni ya Mungu? Unanielewa ninachokisema? Na shida nyingine ya wapendwa, hawana mindset ya pesa. Yaani mpendwa kushika hela kwake kinakuwa kitu kama cha ajabu fulani hivi. Kwa hiyo hata ile kudefend hawezi. Yaani mpendwa ile tu kudefend hawezi. Wewe angalia tu utafanyaje hapo. Yaani binti ana talent kabisa ya kusuka. Kabisa. Umeenda kijijini, umeenda mjini, salimia siku mbili, ya tatu njoo mjini, tafuta saluni. Bwana mimi na kipawa cha kusuka, ni likizo, si ndio? Tafuta saluni, kaa pale, suka. Yule mwenye saluni akiwa anakupa 10,000 kwa siku, kwa mwezi una 300,000. Hata katika maisha ya kawaida wanasema ni heri kenda shika kuliko 10 nenda uje. Bora hata hicho kidogo unachoshika. Yaani kuna mtu ana mkataba kabisa analipwa mshahara 300,000. Unanielewa ninachosema? Ndio. Kwa hiyo solve problems. Ila wewe ni mdada una kipawa cha kusuka, mtu anakuja na rasta zake. Nilikuwa naomba unisuke tu.
Unakaa masaa mawili, unanengeneka masaa matatu, umemaliza. Sasa nifanye, wewe angalia, angalia, nilikuwa na 2000 hapa, unachukua 2000. Mtu asikushushe thamani kiasi hicho. Unakaa masaa matatu eti 2000 kisa mpendwa. Hivi wapendwa wana shida gani wapendwa? Yaani wapendwa bwana. Sijui nani aliwahubiria yani haki ya Mungu tena. Issue number 3. Ukienda kule likizo au ukienda kule unaposubiria ajira, unaposubiria mambo yako ya tiki, si una ndoto za maisha brother? Zitatimia tu, lakini there is nothing that happens overnight. Trust the process because that is what builds the greatness of the people. No one is great without the process. Kwenye issue number 3 nasema supply products and services to the opportunities areas. Supply product and services to the opportunity areas. Maeneo yale yenye fursa, umeshafika, umetafiti, hapa kuna hiki kinakosekana, kinakosekana, sambaza hiyo nini? Hiyo bidhaa au hiyo nini? Huduma. Umeelewa eh? Nilipokuwa nimefanya ile kazi ya kufuga nguruwe, baadaye nikaona I say nguruwe ni very risky. Kwa sababu wale nguruwe walizaa, siku moja mvua imenyesha, mimi nimechelewa huko, nimerudi nikakuta wamenyeshewa, wakafa wote wale watoto. Waswahili wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Hapana, anazaa vizuri sana. Issue tu ni kwamba kuna vitu unakuwa vijui vya kufix. Kwa hiyo kumbe yale mabanda nilikuwa nimeyagonga kwa namna ambayo mvua ikinyesha kutokea upande fulani maji yanaingia. Sasa hicho kitu hakina uhusiano hata na shetani. Jifunze kuwa na uelewa, sawa? Sio kila kitu nakimbilia kwa shetani. Kwa nini huyu yuko devilish minded setup? Hapana. So nikaona hii biashara itanipotezea muda. Nikauza nguruwe wale, nikafungua mgahawa. Unajua mgahawa? Mgahawa. Sio restaurant, mgahawa. Ule wa chapati na maandazi, mgahawa. Na maharage na nini? Na wali na ugali. Nikafungua mgahawa. Naenda mjini nakusanya mahitaji naleta. Kuna binti yuko pale anauza. Mimi naenda kushughulika mission zingine huko, narudi jioni tunafanya mahesabu, nachukua hela naenda kupumzika. Wewe sasa, mimi mwenyekiti wa CASFETA Tayomi niwe na mgahawa. Maliza chuo mzee. Mwenyekiti, maliza chuo uone kama watakutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapotengeneza products na services, priority yako iweke kwenye basic needs, food, shelter and clothes. Yaani weka kwenye basic needs kwa sababu watu hawaishi bila basic needs. Yaani ukienda kule kama umefika mahali unaona hapa mbona hamna kibanda cha chips. Fungua kibanda cha chips pale, choma chips. Yaani vijana wa siku hizi kwa kweli mimi jana nilikuwa naongea na binti moja ananiambia, baba, kuna kijana amenichumbia. Anataka lakini kila siku tunazozana. Namwambia fanya kazi, amemaliza mwaka jana. Fanya kazi, eti mimi nimeitwa full time minister. Kwa hiyo yeye anaomba tu. Yaani yuko nyumbani full time minister. Nikamwambia hiyo kesi niachie mimi. Na huyo kijana nimemuita na amesema atakuja, ole wake. Kabisa. Full time minister. Mimi unanionaje? Mimi sio full time minister. Mimi nimeajiriwa mwanangu. Saa 1:30 na saini pale kazini. Saa 9:30 ndo natoka kazini. Wewe unaongea nini? Yaani hiyo ni dalili kubwa sana ya uvivu wa kijana na mindset ya umaskini ambayo imeshamuingia. Hataki kufanya kazi. Ndio kile Paulo alichosema. Yaani hao watu sio tu kwamba wasile chakula. Unajua Paulo alisemaje? Hata salamu asipewe huyo. Wanasema Bwana Yesu asifiwe. Unamsalimia nani Bwana Yesu asifiwe wewe hufanyi kazi? Unalala kwa mchungaji unamwamkia nani Bwana Yesu asifiwe? Kijana wa miaka 25 mnapishana na mchungaji ndani kwake. Umeenda huku na umetokea huku. Eti niko kwa baba. Baba, chana na hiyo biashara. So lazima usupply product na nini na services. Uwe na product ya kuuza.
Issue number 4 ni kwamba engage in entrepreneurship activities. Jihusishe katika shughuli za ujasiriamali. Ujasiriamali hauhitaji mtaji mkubwa. Unajua ujasiriamali definition rahisi inasema hivi. Cha kwanza kwenye ujasiriamali is that you create products. Halafu cha pili kwenye ujasiriamali you add value. Umeelewa eh? Una create product au una add nini? Una add value. Kwa mfano, unaweza kuproduce different products kutokana na wewe ulivyo. Kama wewe ni binti, uza hata mandazi. Na ngoja nikwambie, kwenye mafanikio haianzi na pesa kubwa. Haijawahi kuwa hivyo na haitakuwa hivyo. Mara zote Mungu anamuinua mtu mwenye discipline. Mimi sijawahi kuwa mchawi na sifikiri kuwa mchawi, lakini hakuna mchawi mvivu hata huyu mmoja. Kama kuna kijijini kwenu unamjua mtu ambaye umejidhihirisha huyu ni mchawi, angalia anavyolima. Saa 11 yuko shambani, anashinda shambani. Na ni mchawi na bado anashinda shambani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unanisikia ninachosema? So uwe na product ambayo unafanyaje? Unaizalisha kama kijana. Zalisha hata chipsi. Sawa eh? Zalisha hata mboga za majani, tengeneza kabustani. Mchicha unachukua wiki ngapi? Sasa mwingine ukimuongelesha anasema, wewe ushaye kufanya mchicha? Wewe unaona kwamba ni kitu kidogo, si ndio eh? Lakini unavyozidi kukaa hivyo bila kutengeneza discipline yoyote, ndio unazidi kuwa maskini kuliko unavyofikiria. Issue number 5 is sell your professionalism in volunteering spirit. Uza taaluma yako katika hali ya kujitolea. Unaenda shuleni, wana changamoto ya mfumo, bwana mimi nataka niwatengenezee mfumo hapa wa kudai madeni ya shule na nini na nini, lakini mtaangalia cha kunipatia. Unawatengenezea mfumo, hiyo shule ni ya binafsi, unasoti hata shule zako 5, wewe ni technician kwenye haya mambo ya digital, unatengenezea kamfumo, umemaliza, wanajaribu kuweki nako, wanaona kamewasaidia. Sasa unasemaje? Au mfumo kwa kawaida huwa ni milioni 1, lakini mkinipa hata 200,000 sio mbaya. Ah, sisi tuna 150,000, leteni. Unachukua 150,000. Ukiwa na shule zako 10 una 1,500,000. Hujapata ada ya kurudi semester inayofuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wewe ukienda nyumbani unaendelea kujitafuta, unamtafuta Bwana. Ukimuuliza sema mimi naendelea kula video za Dr. Myles Munroe. Sawa? Unanielewa eh? Na tunasema hivi, when you start, focus on building your identity. Yaani unapoanza, we focus kutengeneza kwanza jina kwenye makampuni, kwenye nini, kwenye nini, focus kwenye hicho kitu. Mimi nakwambia hivi, kwa sasa hivi, kwa mfano pale kazini nakofanya kazi kwenye ile taasisi, yaani ikipigwa redundancy wakaambiwa wabaki walimu watatu na baki. Na nataka niongee kwa unyenyekevu, hata wakisema abaki mwalimu mmoja, huyo mwalimu atakuwa mimi. Mimi nafanya kazi kuliko unavyofikiria. Nikwambie, mimi pale shuleni pale, mimi ni discipline master la kwanza. Yaani mimi ni si unaona ninavyoongea hivi? Yaani mwanafunzi akija hapa anajua mimi naweza nikakupigia mtoto ukachanganyikiwa. Cha pili, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya udhibiti ubora wa shule, Internal School Quality Assurance. Ndio tunakagua shule. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya ndani, yaani mambo yote yanayofanyika ndani ya shule yako chini ya usimamizi wangu. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya watumishi. Yaani achana na watoto, yaani issue ya watumishi msijui kachelewa kazini amekuja kalewa, mimi ndo nahukumu hiyo kesi. Unaelewa eh? Mimi ni mwenyekiti wa shughuli zote za shule zinazohusu mambo ya fedha, mahafali, ziara, sio nini, mimi. Unaelewa eh? Wangapi waliona ile post zile nilipost tuko Tarangire sijui wapi wapi, tulikuwa tumeenda kule, kama una namba yangu uliona. Umeelewa eh? Halafu mimi ni mwenyekiti wa program ya masomo ya bweni kwa watoto wa bweni na nasimamia mkakati wa madarasa ya mitihani. Hivyo ni vyeo vichache nilivyovitaja katika vingi nilivyo navyo. Sasa unanifukuzaje? Okay, nimalizie. Muda wangu umeisha. Nimalizie. Jambo la sita na la saba. La sita linasema hivi, nayo mambo saba.
Okay, kwenye hili jambo la tano nimesema unapouza hiyo professionalism, focus kwenye kubuild your identity. Halafu never forget to get paid and charge fairly. Sawa sawa, eh? Be ready to volunteer while you get paid because there is no free lunch in this capitalist system. Achana na mambo ya kujitolea. Haya mambo ya umishonari yaliisha karne ya 18. Jambo la saba na la sita, haya mambo ya mawili ya mwisho nimalizie. La sita linasema hivi: deploy your physical ability to engage in production projects. Deploy your physical ability to engage in production projects. Kwamba yani nini tuseme, wekeza nguvu zako, yani hizi nguvu za mwili kabisa katika kufanya zile shughuli za nini, za mwili, physical projects kabisa ambazo ni production. Kwa mfano livestock keeping, nimekupa mfano wangu, si ndio? Eh? Fuga hata kuku nini, fuga ng'ombe labda wa maziwa, fuga nguruwe, alafu kuna poultry, fuga chicken. Sasa kuna hawa kuku wa nini, broilers hawa. Broilers wanauzwa bei ndogo, si 1500, 1200, unachukua vifaranga hata 20, unaanza mazoezi 50, sawa eh? Unafanya, unatoa product, unafanya, unatoa product. Ukisha master unaweza kuwa na matokeo makubwa baadaye. Bwana Yesu atusaidie sana. Horticulture, transportation, irrigation schemes and selling fishes, for example, as I said. Lastly is sell information in this digital world system. Wewe kama mtu ambaye unahusika na masuala ya nini hii mnaita hii teknolojia ya habari na mawasiliano, si ndio? Wengi hapa mko kwenye information and communication technology. Si mnafanya hizi engineering za tehama na nini na vitu kama hivyo. Sell information. Yaani hii dunia tulionayo hakuna kitu kina pesa nyingi kama taarifa. Watu wanatoa mamilioni ya fedha kwa sababu ya nini? Ya taarifa. Search information, sell information. Unaona madalali kwa mfano, wanauza nini? Taarifa tu. Wana hela kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu atusaidie sana. So information of products, of services, solutions na kadhalika. Kwa mfano, wadada mpo? Wewe unakaa mjini, si ndio? Unaenda mjini, unapanda daladala 500, unaenda duka mbili tatu hivi. Bwana, mimi nina watu kwenye simu yangu na WhatsApp hapa na watu karibia 1500. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwe napiga picha halafu na post. Halafu nikishauza nikipata mteja nakuja kuchukua bidhaa. Halafu wewe utaniambia mimi nikunanishi ngapi. Unakuta labda umeposti suruali bei ya jumla 20,000. Wewe unaposti kwa 30,000. Unamwambia mikoani tunatuma. Sawa eh? Mkoani ni 5,000. Hata ukituma kwa 5,000 ukabaki na 5,000, huna mtaji. Baada ya muda fulani utakuwa na mtaji wako, unafanya biashara yako. Namfahamu binti mmoja wa CASFETA, siwezi kumtaja, yuko mipango pale. She has a lot of money, lakini hana duka. Hiyo ndo biashara anayoifanya. Mimi mwenyewe amewahi kuniuzia friji ya 750,000. Unanielewa eh? Nikamfuatilia nikamwambia tell me the truth, kwa sababu I wanted to know. Kwenye ile 750,000 alipata 50,000. Hajatapeli mtu, ameuza nini? Taarifa. Unasikia kijana, uko fondi na viatu, pita maduka ya viatu, piga picha, posti, kila siku una posti, kila siku una posti. Wazungu wanasema hivi, linapokuja swala la kufanya, focus on what you are doing because someone is watching at you. Wewe endelea kufanya tu, kuna mtu anakuangalia. Mimi nilianza kufanya hii shughuli ya mtandaoni kwa mfano ya kuandika vitabu sijui masomo 2022 for the first time. Lakini watu walikuwa wanafanyaje? Wanaangalia. Karibu mwaka ule mzima hata comment upati. Unaenda somo mpaka linaisha na unaandika kabisa pale, kama umeguswa na ujumbe huu niandikie ushuhuda wako. Hamna aliyeguswa. Unatamani kuacha. Lakini nikaendelea 2023 nikafanya event ya kwanza, nikaendelea. Sasa hivi naalikwa kila mahali. Siku ile nilikuja nikamwambia naenda Dar es Salaam. Na kesho yake nilichelewa ile SGR. Hivi niliwaambia? Yaani nilifika tu, yani nafika kwenye SGR. Unajua nilifika saa 8. Ile nimekaa na jidau, nilale nisilale, nilale nisilale. Nilivyofanya hivi na kurupuka saa 9:30. Nikasema hapa bwana bado saa 10 nitawahi. Nilivyofanya hivi na kurupuka saa 10 na dakika 50. Yaani nilikimbia na pikipiki. Nafika pale SGR imeshafunga mlango inaondoka. Nikarudi nikasema what am I going to do? Event ni ya Mtumishi Ministry. Nikaingia kwenye mtandao nikaona kuna ndege iko hapa ya saa 5. Nikanunua ile tiketi nikapanda ndege. Lakini unadhani nilipanda ndege tu kwa sababu Bwana ni mwenye fadhili, Mungu ni mkuu. Hela. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafuta nini? Pesa. Tafuta pesa. Ijumaa tutapata nafasi Nataka nizungumze vitu vya kuavoid. Kuna vitu vingi sana vya kuavoid unapoenda kufanya haya mambo. Usitake kuwa na vitu vingi, wewe bado ni kijana mdogo, huna uwezo wa kutengeneza shughuli ya milioni 100, milioni 200. Mungu anajua kabisa kwamba moyo wako kwa sasa hivi hauwezi kuhandle hiyo pesa. Kwa hiyo wewe pesa zako ni hizi hizi 50,000, 70, zikiwa nyingi zinakuwa nyingi. 100,000, 200,000. Ukifanya hizo projects mara 5, mara 6, mara ngapi, una milioni 1, 200,000, milioni 3. Ukipata hiyo pesa, ukimaliza chuo uhitaji hata kuajiriwa. Unajiajiri, unafungua duka lako la kompyuta pale pale mjini. Kwa sababu frame pale mjini 100,000. Huku pembeni huku kama huku unakuta frame shilingi ngapi? 50,000. Unafungua frame yako pale Ujasi, unauza kompyuta. Unatafuta kompyuta 20 za kuanza nazo. Si ndio? Dell 5, Lenovo 5, HP 5, alafu na zile zingine nini 5. Unaweka na visimu kadhaa vile vya 18,000 hata viko 10. Si ndio? Unaweka pale unaanza. Unanielewa? Ukifanya hivyo unaweza kuprosper kiuchumi. Nimekuja kuletea vitu vya kawaida ambavyo you can do. Hivyo vitu najua unaweza kufanya. Sasa wewe endelea kuona aibu. Si unaona aibu? Wewe endelea kuona aibu. Ijumaa nitazungumza vitu ambavyo ni vya msingi pia katika kuvizingatia linapokuja swala la nini? La financial prosperity. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo usipokuwa navyo hata utakapoanza kufanya hizi shughuli, ukianza kupata pesa baada ya muda fulani hutaiona. Unaweza kuwa unafanya shughuli unapata pesa, muda ukiisha unatakiwa urudi chuo, huna tena pesa. Lazima ukope kwenye chama tena, uje ndo ukilipwa bumu uanze kulipa zile pesa. Katika